Ikiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kujua kusoma ulimwenguni, wito umetolewa kwa jamii kukumbatia elimu endelezi kabla ya kutamatika kwa mfumo wa mtaala wa 844 mwaka 2027. Akizungumza katika maadhimisho ya siku hiyo katika eneo la Changamwe, afisa msimamizi wa elimu endelezi gatuzi la Changamwe Grace Ayuma Mbete amesema takriban wanafunzi 360 wamejiunga na elimu hiyo, huku akitoa wito kwa wengine kujiunga ili kunufaika.
Theme ya mwaka huu inasema "Promoting literacy in the digital era." Kwa hivyo malengo yetu haswa ni kuwezesha wanafunzi wetu pia kuweza kutoka katika mfumo wa analog, mfumo wa kutumia vitabu kwa wingi, na wajiingie katika mfumo wa digital ambao watatumia website, watatumia kama AI, watatumia ChatGPT,
Asante sana. Pigie makofi jamani, pigie makofi community policing. Okay, sawa. Ndio huyo anaonyesha kuonyesha mambo community policing.
watatumia WhatsApp na kurahisisha mambo.
Permission granted. Piga makofi jamani, mambo mazuri haya ndani ya Changamwe.
Pia siku ya leo ni kutoa mwito kuwa
Chifu ameiva kabisa, chifu hataki mchezo.
mtihani wa KCSE
Maridadi kabisa. Wonderful. Ameomba ruhusa ya kutoa viti na ruhusa ya kuondoa viti katika jukwaa.
unaisha 2027. Kwa hivyo tunaita vijana na wazee ambao hawakumaliza wajitokeze kwa wingi ili wasiwache nyuma.
Wonderful. Thank you so much. Wapigie makofi jamani, mambo haya ni mazuri kabisa. Hatuyaoni kwingine katika sub county nyingine, ni hapa hapa Changamwe ambapo tumejitolea sana kuhakikisha kwamba jamii wamepata usalama na pia tunaishi kwa amani, na hivyo ndivyo ilivyo.
Nikirudi nyuma kidogo, in the financial year 2024-2025, Changamwe tuliweza kuenroll 365 learners, 155
Thank you, thank you so much. Angalia jinsi wanapopatiana viti, si kupeleka kichwara chwara.
male, 210 female.
Upande wake, mwalimu wa masomo hayo Martha Mwanjalo ametoa wito kwa serikali kutathmini upya mishahara ya walimu hao ili kuwapa motisha wa kufanya kazi hiyo, akisema kwa sasa wanapokea shilingi 2,000 kwa mwezi.
Elimu kidijitali,
Changamoto ambazo tunazipata katika idara hii ya elimu ya watu wazima ni hatuna vitabu vya kutosha, hatuna yani learning materials ndio hatuna, na furniture hatuna za kutosha.
tarakilishi twashika, Kiingereza twakisoma, ndoto twazitimiza, hesabati kuijaza. Muda bado hujapita, wayaweza kuyafanya.
Alafu kama sisi walimu tunaomba serikali kama itawezekana watuongezee mishahara yetu, maana sisi tunalipwa 2,000 kwa mwezi, na 2,000 hiyo haitoki kwa mwezi, tunawekewa mpaka robo ya mwaka ndio tunalipwa.
Wazazi wetu someni elimu kidijitali. Elimu kidijitali, maisha ya afadhali. Bora hata iwe hali ipate kila laheri.
Sasa tunalipwa 5,000 peke yake.
Kuisoma binadari, historia iko shwari.
Kwa hivyo tunaomba serikali kama itawezekana watuangalilie hayo maslahi yetu waweze kutuongezea mishahara.
Wazazi wetu someni elimu kidijitali.
Naibu kamishna wa gatuzi la Changamwe Kipkoech Labat amesema serikali inapanga kuwaajiri walimu zaidi kwa mfumo huo wa elimu endelezi na kuwataka wananchi kujitokeza ili kusajiliwa kwa masomo hayo ambayo yatawasaidia kujiendeleza na hata kupata ajira za dijitali.
Na serikali iko na mpango ya kurecruit walimu ili wanafunzi wa wenye wamekuwa wazima waweze kupata elimu ya kutosha.
Bado tunaendelea na mbio wanaendelea, basi wasiaje jukwaa vivyo hivyo. Kama tunaendelea tuingie jukwaani. Asante sana. They have something to show us, kuonyesha kwamba leo ni siku murwa kabisa, na ilivyokuwa nimependa hapo awali ya kwamba tunasherehekea mtawalia Kozi Mwanamandanda kufika hapa ni wewe kapenda chamzacho wahenga, ili mtoto wa kuku asiyejua kukukuru kuliko mtoto wa kanga asiyejua kutembea.
Ile jambo ningependa kuambia wananchi wa Changamwe ni kwamba tutoke kwa wengi ili tuweze kuingia darasa na kusoma na kujua kuandika, kusoma na.
Karibuni nyote wakazi wote wa Changamwe na wageni wetu waalikwa, ambapo
Mwakilishi wa wadi ya Changamwe Bernard Ogutu amesema katika muhula ujao kama viongozi watafanya kila jitihada ili kuongeza idadi ya wanafunzi wanaosajiliwa katika elimu endelezi kwa kuondolea changamoto ndogo ndogo wanazopitia ikiwemo ukosefu wa vitabu. Maadhimisho hayo yanafanyika huku kauli mbiu ikiwa ni ukuzaji wa elimu wakati huu wa utandawazi.
Nashukuru sana hapa Changamwe tumeweza kuwa na enrollment mzuri ambayo so far mpaka sasa wako 360 ambayo wanaendelea. Pia kama area MCA tutashikana pamoja next term tuanze kutoa watu kwa manyumba, tuhakikishe kwamba tumeweza kupata idadi kubwa kushinda hiyo, ili watu wetu wawe wanajua kuandika na hata kutumia kompyuta, manake through computer tunajua kwamba kuna kazi mingi ambazo ziko na kila kitu imeenda digital, na through computer pia imefanya dunia imekuwa ndogo sana. So ikiwa kuna watu ambao bado wameachwa nyuma, inakuwa ni janga kubwa sana.
Ali Vincent, Benvin TV. Benvin.